Vipi, mbona mbio mbio?
Bwana Shehe, mimi nimekuja.
Ndio.
Siku ile nilikuja pale na dadangu kuhusu malalamiko yetu kuhusu kuolewa.
Naam. Naam.
Lakini nimeona hakuna utendaji wowote. Sijasikia mwafaka wote mlipofikia.
Sawa.
Mimi lakini ujio wangu nilikuwa nimekuja kukuomba kitu.
Naam.
Nilikuwa ninaomba uwe kakaangu, lakini pia uwe kama shehe, uje unifungishe ndoa.
Subhanallah. Hapana. Swala hilo gumu kwa maana la nikah illa biwali, sheria inatufunga hapo. Na wewe wali anayekupasa wewe ni yule kaka yako ambaye unamkwepa. Ushanielewa? Hivi vitu vina utaratibu na sheria zake. Na madhali nyinyi mna kaka yenu, basi yule ndo wali wenu. Bila ridhaa yule, basi wewe huwezi kuolewa. Na mimi siwezi kufungisha ndoa kimya kimya huku kusema mimi niwe kaka niwe shehe. La hasha, haitowezekana hiyo. Na kinachonishangaza, siku ile nilikuelekeza vizuri kuhusu kufunika nywele hizi. Ina maana hukunielewa ama?
Ah, shehe bwana, mimi tayari nishavuruga hapa nilipo. Yaani nimechanganyikiwa. Mashoga zangu wote tayari wameshaolewa. Shoga yangu pale kwa kina Mama Hasani ameshaolewa. Pale kwa Mama Amina ameshaolewa. Mimi tu.
Subhanallah. Kwa hivyo ninavyokuangalia, hata kwa huyo mume wenyewe sijui kama utaenda kudumu. Utaenda utarudi kama yale yale anayosema kakaako, kwa sababu kama nishakwambia swala la kuvaa ushungi tu linakuwa gumu. Haya, hilo swala la kumtii mume utaweza? Unaona nani sijui kaolewa na wewe ndo unataka uolewe hapo hapo. Mambo hayaendi hivyo. Wewe unatakiwa utulie, utaolewa kwa wakati sahihi, muda sahihi, na utapata pia mtu sahihi.
Sasa wakati gani huo shehe? Wakati wenyewe ndo sasa hivi. Muda unaenda huu.
Wewe bado binti mdogo sana, una haraka ya nini? Mtii kwanza Mola wako, fanya ibada. Hivi nyinyi hamsomi hata vitabu vya dini jamani? Swalatul istikhara nitakuwa mswali nyinyi mpate waume bora. Hilo swala halitawezekana. Kuwa mimi niwe wali wako, niwe shehe, haiwezekani. Yaani hilo kaa na kaka yako zungumzeni vizuri mpaka yeye ndo hilo litatimia.
Tunamkufuru Manani.
Haya, hivyo unakaa kwa mume gani?
Kufanya ndoa za Ramadhani. Tunamkufuru Manani.
Hivi huyu Andani kuniweka mimi hapa katika hiki kijiwe ambacho mimi sikipendangi, maisha yangu yote hiki kijiwe sikipendi. Yeye yeah, muda wote huyo Andani huyo. Andani bwana. Usemwi. Andani usemwi, sio vipi ndugu yangu usemwi. Sasa hivi hapa nilikuwa nataka nianze lawama zangu za kidigo.
Sasa ungetulia kwanza nikupe taarifa. Bwana kwanza samahani bwana.
Ndio.
Kukuchelewesha nimekuweka sana.
Hakuna lolote Andani, umechelewa wewe na mimi nimekubali kama umechelewa, chala za maneno.
Taarifa nilionayo bwana ni kwamba yule bwana barua kachana.
He! Sasa amechana barua shilingi 50,000 yangu.
50,000 bwana amekula.
Mama yangu. Haiwezekani. Kwa sababu mimi nishaona ile familia ninagundu nalo. Mara ya kwanza nilikuwa nataka yule mwingine mwenye sura kama kiponye. Nikapata nundu. Nimetoka nundu hilo. Hiha.
Yaani
subiri niongee. Andani subiri niongee machungu. Huyu wa pili ana 50 yangu imeenda.
Yaani hadi mimi mwenyewe rafiki yake ndio tunajuana, lakini kanitimua. Kanaongea maneno fulani pale lakini sitaki itikeli hizo sijui nini. Yaani yule hapana yule mbogo.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja Andani. Mimi huyu lazima nimpeleke kwenye nyungu au songo songo wa mtaani wote watamvamia.
Ana hasira ataua mtu yule.
Hivi waujua upande wangu wa pili wewe?
Na ujue umenionyesha mimi si hujui.
Sasa Andani, hebu tufanye mchakato, shilingi 50,000 yangu irudi. Mimi nitaenda kituoni. Kama nikishindwa kituoni napanda boti naenda Chake Chake. Mimi huyu nitadili naye leo kwanza. Nitawapigia wanangu wa kazi wale nyungu ambao wanalinda usalama. Mimi nitamwambia hivi, kuna mtu anajifana yeye jeuli, anajifana yeye jabari.
Nenda.
Kufa wala mimi sihofi na wala siogopi, kwa sababu sisi katika dini yetu tunasema almauti babu.
Haya baba.
Yani kifo ni mlango.
Shujaa.
Lazima tutapita. Sasa kama kufa waogopa, mimi siogopi kufa.
Yule jamaa
mimi ninachotaka, nataka 50,000 yangu.
Mimi 50 sina.
Sijakudai wewe. Naitaka tutaifuata kivyo vyote. Andani wewe, ngoja nikuoneshe mimi ushujaa. Ngoja niende kwa mjumbe kwangu.
Lakini usiseme kwamba mimi sikukuambia, taarifa nimekupa.
Uniambie nini?
Nimekupa taarifa, nimekupa taarifa kwamba yule jamaa ana masiara.
Handani uniambie nini? Handani wewe uniambie nini? Hakuna cha masiara, Handani wewe ni nafiki.
Kasema yani hataki mabinti zake wale mabinti wale wote wawili. Hataki waolewe. Sio yule mwingine, sio mpya, yani hataki. Mimi taarifa nimekupa.
Andani nisikilize kwa makini. Nimerudi tena sio kwamba labda nataka shari. Wewe ulikuwa kila siku nitumie 2000 niende huko. Kumbe wewe ni nafiki, huna lolote.
Kupambania.
Umpambanie mimi ndugu yako?
Mpaka natolewa baru kule.
Handani mimi ndugu yako?
Nusu kufa.
Kampambanie ndugu yako Handani, wewe ni nafiki.
Wewe si ndugu yangu, nimekupambania.
Kwenda kanya Handani. Urafiki kwanza ngoja.
Mimi leo hii.
Urafiki na wewe tena Handani mimi sihitaji.
Mimi. Haina shida.
Wewe ni nafiki.
Sema bwana ndio hivyo, Wapemba wabishi bwana.
Kwenda zako.
Lakini mimi nilikwambia. Haya bana. Huyu jamani mbishi.
Tunamkufuru Manani.
Mwinyi vipi? Hivi kama wajificha kwa mtu ambaye hanakufahamu, wasiokufahamu? Aha, naijua hiyo. Naijua hiyo. Naifahamu. Pole sana ndugu yangu.
Mpemba, sitaki maneno yako bwana.
Hapana, ukweli lazima tuseme. Hicho kinundu najua mtu ambaye amekutandika hapo namfahamu. Hana roho ya kibinadamu hata kidogo. Huyo mtu. Mtu ana roho mbaya, au nabahatisha? Naongea na wewe?
Hebu bwana Mpemba kaa chini.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ndugu yangu, tatizo lako ni tatizo lako wewe kujifanya wewe mtaa wewe umeucontrol. Sasa mimi naijua.
Anapiga bwana Mpemba yule.
Yule sio kupiga tu, anakanda.
Maana pale kanipiga sida, nipiga na chuma si kigogo cha mnazi.
Hilo sio chuma, hilo ni nundu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijui unanielewa. Pale katika familia ile mimi nilikuwa namfukuzia yule Latifa, wanjua?
Namjua ndio.
Latifa kansumbua miaka kede kede. Lakini mimi lengo langu ni muoe katika kipindi hichi kinachokuja cha Ramadhani. We kwani pale kwa wanataka yupi? Huyu mpya au yule wa zamani?
Yule wa zamani mimi sina mpango naye yule. Mimi kwa yule mpya.
Haluatani una tamaa. Haluatani wewe una tamaa.
Sasa mimi na tamaa, kwa nini ulikuwa unamtaka yupi?
Wote.
Umeona sasa wewe ndio una tamaa.
Kosa basi hamia upande wa pili.
Wewe ndio una tamaa sasa.
Sawa na tamaa. Nani kapigwa? Hichi kinini? Kibuja.
Wewe hujapigwa sasa?
Ishapita. Unaona katika sura yangu kuna chochote? Lakini weka kukoboa. Hapo hata kama akitokea nzungu umpati. Sasa cha kukwambia, kwa sababu wewe mbishi na unapenda sana kitonga, eti aluatani na umekandwa. Mimi nachokwambia punguza tamaa, utakuja kuuponza mbwa wewe. Na hii ndio mida yake ya kutokea kwao. Sasa tusije tukachanganywa watu wawili, na kwa sababu lengo lilikuwa kuoa ile mimi nipike iftari na uji. Mama ntilio amejaa tele.
Mpemba.
Mama ntilio amejaa tele na mimi ninachoona bora nikale hotelini, lakini sio kwa mwanamke ambaye kaka yao komando jeshi.
Mpemba hapo nakuunga mkono hapo.
Au wasemaje?
Tulipofuturu mwaka jana.
Kumbe kwa mama nani yule, mama nani, mama Khadija yule wa pembeni pale ambaye anatandika mkeka chini watu wanaja wengi. Yule tutafuturu pale. Kwa sababu kuoa imekuwa mtihani, kuoa katika kipindi cha Ramadhani mtihani. Bora tusubiri Ramadhani ipite tuoe vizuri.
Yule bwana anapiga bwana.
Achana na kipigo. Mimi ninachokwambia ndugu yangu, kishike hiko. Utakuja kumkumbuka. Wewe utakuja kufa vibaya wewe. Na lengine, punguza tamaa, Luatani una tamaa. Tamaa itakuponza. Shauri yako, utauponza wewe. Kuna wazo nimelipata. Haunkukunyuge picha moja ya ukumbusho.
Mpemba toka bwana.
Tu ulikandwa. Eti Aluatani wa mji huu. Aluatani wa mji huu umekandwa.
Mpemba.
Umalaya wewe.
Ana wewe umepigwa. Wewe unataka wote wewe nani?
Awe kwenda zako wewe.
Ngoja nipone na kurudisha Pemba wewe. Sasa yule bwana.
Wadogo zangu,
Abeka.
mimi nimewaita kwa jambo hili moja. Mimi najua nimewakatisha ndoto zenu. Msinione kama sina akili. Mimi nina akili Yaani mpaka nimeparalyze. Alafu mimi kaka yenu naijua dini vizuri. Mimi ninamwogopa Mungu mpaka basi. Labda tu niwaambieni kitu kimoja. Marehemu mama na marehemu baba katika ndoa yao hawajaoana wapikiane uji, wapikiane magimbi wala matambi. Walioana wale mama na baba walioana ndoa zao ambazo za shida shida la shida la shida la. Kwa hiyo miezi miezi miezi, hiyo miezi ya mwezi Ramadhani yote ilikuwa inapita siku, yaani ilikuwa ni hivyo. Sijui mnanielewa dogo zangu?
Ndio.
Ndio. Nachoomba tu mfunge, muendelee kufunga, msikitini msikose kwenda, sawa?
Ndio.
Msikitini msikose kwenda, mwende mkaswali, mkimaliza mwende mnakuja mnapika futari, mnafuturu, sawa, mkuwe na subira. Sawa?
Ndio kaka.
Ndio maana umeambiwa kuwa uyaone. Sio nataka kwenda kwa mwanaume afu Qur'ani uijui. Atakuwa binti kama wewe, binti kama huyu hapo, unatakiwa uijue Qur'ani. Sijui mnanielewa? Labda nikupeni siri moja. Nikupeni siri moja.
Ndio.
Mimi nimewakataza wadogo zangu msiende kufanywa punda. Maana kwenda kufanywa punda ni nyinyi kwenda kupika miuji tu, miuji mifutari, miuji mifutari. Watu wengine wanakuwa na familia kubwa. Sawa? Haya, nendeni mkaandae iftari huko. Mfuturu na kaka yenu. Sawa? Haya.
Mume wangu karibu. Mume wangu, nataka kula bila kunawa jamani.
Unaona sasa nafadhaika mke wangu. Yaani hiki kitu nilichokiona hapa. Huyu anaitwa Kuya, Kuya, Kuya.
Leo sasa nilivyompika. Staili yani ni tofauti leo.
Acha bwana.
Yaani wewe acha.
Mimi sijakosea bwana kukuchagua wewe.
Kuoa la mume wangu.
Ah, kuoa la. Kuoa? Kuoa la bwana wewe.
Umesema bismillah?
Nimesema moyoni moyoni. Hata huo muda kusema bismillah nao basi.
Unakionaje?
Da, kitamu.
Subiri, subiri mama, subiri.
Mahaba tena hapa hapa nje, hamna watu wanatuona.
Hata akituona kwani hawajui kama sisi tumeoana?
Kuna watu wa Mbeya hapa.
Bismillah. Hebu kwanza subiri.
Jamani, oeni.
Subiri nikupe kitu cha kwio.
Haya mambo matamu kumbe kuoa la.
Yaani na ndio maana nimekeka nje ili watu waone, ili nao waoe.
Hapa watu unaona kweli hapo?
Tule mume wangu.
Naomba nishushie hapa.
Nakulisha, nakunyesha.
Unanyesha?
Inatosha, utapaliwa.
Na diko diko matamu. Mke wangu, na wewe fundi.
Asante mume wangu.
Wewe fundi kwenye sehemu zote, wewe fundi. Kuanzia nani, kuanzia ndani mpaka kwenye mapishi. Wewe unajua? Mke wangu. Namuomba kuya, kuya, kuya.
Kuya. Subiri mwishoni huyu.
Na huyu mwishoni. Una kama ananiita hivi. Kuoa.
Kwanza shughuli umeionaje mume wangu?
Shughuli wenyewe nakwambia ilikuwa pambe. Watu walijai. Afu wale mashoga zako wale wale. Ah! Mashoga zako vichaa wale. Eti mtu anacheza anafanya hivi.
Huku unakula mama. Yaani subiri kuna.
Tule.
Tunamkufuru Manani kufanya ndoa za Ramadhani.
Sisi binadamu tumeumbwa katika hali mbili. Sawa, najua kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kweli saumu ya bana, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja tu cha msingi.
Nakusikia.
Waitwa nani?
Mchekea.
Oh, mashallah. Mchekea. Jina lako zuri kama ulivyokuwa mwenyewe Mchekea. Sijui wanipata eh? Sasa kwa hichi ambacho nitakisema Mchekea, kwanza umeolewa?
Ehe.
Aya. Aya. Sawa. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume tuna mtindo huu wa kusema kwamba mwanamke akikwambia melada na mtu labda sijui kitu gani kinani, unamwambia bwana mimi nifanye kidumu, wewe nifanye mimi kidumu.
Kakaangu, kwa hilo utanisamehe. Yaani siwezi, tafuta tu mwanamke mwingine, maana mimi nishaolewa tayari.
Utakavyokuwa unapika futari kwako, at least uniwekee hata kwenye kijaba kidogo uniletee.
Unaonaje yani ukatafuta mwanamke mwingine? Mimi kwa sababu tayari nishaolewa kakaangu. Na mwezi mtukufu wote unatongoza kweli kaka?
Na mimi nikiwa na mtoto kama weye, haki ya Mungu walai nakwambia mimi
Chake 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 chake.
Shehe, salamu aleikum.
Salamu jamani, vipi hapa kulikoni kwenye vichochoro?
Shehe Ramia huyo.
Mchekea wewe.
Nchekea huyu. Huyo nchekea. Nilikuwa nafundisha maadili.
Maadili gani katika uchochoro kama hivi na mke wa mtu?
Wewe nilikuwa sikwambii kwamba suruali sio nzuri mwezi mtukufu? Nilikuwa nampa darasa.
Darasa gani?
Shehe, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hebu muangalie huyu alivyokula dogi dogi kama langu. Chini amevaa suruali. Sasa mtu kama mimi nikimpa darasa.
Sawa, kavaa suruali. Ndio kwenye uchochoro kama huu.
Elimu yatolewa mahala popote.
Na mimi nimekusikilizeni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ujinga mtupu mnazungumza hapa.
Mimi kiukweli kabisa katika hizo zama ambazo wewe unazifikiria mwalimu mimi siko.
Yaani na mwezi mtukufu kama huu wala huna haya. Hivi una hata haya na mwezi kama huu?
Na kweli.
La yastahi minan nas, la yastahi min Allah. Nakwambia tena, yule ambaye hana haya kwa watu hata kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo hana haya. Afu wewe nchekea wewe, eh? Si ni juzi tu umetoka kuolewa wewe.
Ngoja niongee. Huyu mimi nilikuwa nampa darasa kutokana na mavazi yake, na umesema huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu hawezi kuvaa hivi.
Darasa gani unampa darasa gani? Mimi nimekusikilizeni ujinga mtupu mnaongea hapa. Eh? Ujinga mtupu mnazungumza hapa. Mimi nimekusikilizeni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu mtafute yule mwenzio Alwatani.
Naam.
Nataka kuzungumza na nyinyi.
Alwatani tena katika hiki kikao tena ahusika na nini?
Fanya kama nilivyokuambia.
Ila sawa, lengine. Shehe, kwa sababu sisi tunavaa singlendi madogidogi kama hivi, mfano labda majinzi, hatuwezi kutoa elimu kama kwa watu kama hawa. Basi mpe weye.
Sio kwamba hamwezi kutoa elimu. Elimu gani ulikuwa unampa elimu hapa?
Mpe weye hiyo elimu.
Eh?
Mpe weye. Watu waliovaa kanzu wanapendaga kujifanya wao kama Haya shehe, lakini bwana sio vitu vya kupendelea hivyo.
Fanya kama nilivyokuambia.
Wewe kwa sababu una elimu basi sisi tusiokuwa na elimu tusitoe elimu mahala kama hapo.
Alafu mchekea. Si umeolewa juzi tu hapa.
Shehe, hatujafanya kitu, nilikuwa nimetoka sokoni naelekea nyumbani. Alikuwa ananisalimia tu.
Akusalimie vipi?
Tulikuwa tunasalimiana.
Ina maana na wewe umekubaliana na maneno yake ndio maana umesimama. Hayo mavazi yako hayo hivyo ulivyo. Hivi unahisi mwanaume atashindwa kukutongoza na kukuambia maneno yake ya kipuuzi?
Sawa shehe, nimekuelewa.
Hivyo mnavyokaribiana ni hatari mkubwa.
Shehe bwana, mimi nataka nikawahi kupika futari baadaye.
Subhanallah. Ni kwa kweli siku hizi.